Eh?
Huyo magistrate akamwambia Mwala
Huyu jamaa ako wapi? Tunataka kuja hapa eh?
Aliniambia nimpigie.
Ah, hebu mpigie huyo jemo. Okay, tunataka guys, tunataka
Sasa
Acha nimpigie.
kuona because watu wameniambia sura ya huyu jamaa wengi sana. Guys, kama hujui this guy, ni huyu jamaa.
Ama Kede mpigie.
Wacha nionyeshe. I think I meet this guy kwa matanga ya sister yangu for the first time. Mnaona huyu jamaa ako katikati, that's a small boy.
Mwala.
Yeah, so I meet him kwa matanga ya sister yangu, alikuja kwa matanga ya sister yangu. So watu wanashinda kuniambia kindly help this guy, this help this guy. Na mimi nilijua hii kitu ni maybe walikuwa wanafanya kiki. Kilimramba. Anyway, so we want to see how we can help this guy.
Mali safi.
And we need proper
Atomi Sifa anaweza ongea
Mali safi.
document.
tumsikie.
Eh?
Atomi Sifa anaweza ongea tumsikie Kede
Mali safi.
Yeah, Atomi, yeah, Atomi.
akitafuta.
Mali safi,
Eh.
nilikuwa hapo from day one venye hii kitu ilianza, unasikia?
Aha. Eh.
So ya kwanza Mwala alinitukana kama kiki, unaelewa?
Eh.
So akaenda kwa polisi, mnakumbuka alipigwa pingo, something like that.
Yeah.
Hiyo yote ilikuwa ni kiki, akachukua mpaka video kwa police post. Hiyo yote ilikuwa ni kiki.
Aha.
Baadaye
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Safi.
Kulikuwa na kiki.
Kulikuwa na kiki. Kede, kindly find a position with tunasongea mzuri.
Kulikuwa
Kede, kwani hujafika kwa nyumba? Ah, uko kwa club.
kwa nyumba, mnanisikia?
Eh, tunakusikia.
Ah, niko kwa nyumba.
Aha.
Sasa kulikuwa na kiki
Aha.
kati ya Tommy Sifa na Mwala.
Aha.
Sasa Mwala walikuwa wanataka hii kitu watu waone ni real thing ili Mwala apate pesa.
Aha. Aha.
So akadanganywa na Omari Nash, waka forge barua za serikali za magistrate
Aha.
We?
kuwa Atomi Sifa anashikwa.
Aha.
Uh-huh.
Sasa Mwala akachukua ile barua waliforge wakapost kwa Facebook ya Mwala.
Aha.
Mm.
Madetective wakagundua ile kitu ni fake. Mwala akakujiwa akashikwa.
Aha. Ah.
Lini?
So Mwala ali eh?
Alishikwa lini?
Barely one month ago.
Aha.
Okay, uh-huh.
So alivyoshikwa watu wengi walikuwa washajua hiyo kitu ni kiki.
Aha.
So wakati nani Mwala alikuwa kwa remand pale, alikuwa ameruhusiwa naweza toka na bail.
Mm.
So Atomi Sifa akakuja hapa online kuchanga ili atafute pesa ya bail, sijui ni 15,000 ama 20, between 15,000 to 25,000.
Aha.
Atomi Sifa akapigia watu, hakuna mtu alichanga. Sijui Onjiri ndiye alichanga 1,000 kwa sababu watu walikuwa washaanza kujua hii kitu ni kiki.
Ah. Mm. Mm.
Mwala akapelekwa
Hata mimi niliona ingine ni aha. Ah.
Mwala akapewa 14 days ya kuapili ya kutoa pesa, hakutoa pesa. So akaenda akafungwa 2 years.
Ah.
So alivyofungwa 2 years, Atomi Sifa jana ndiye akapost. So mimi nikampigia Atomi Sifa. Atomi Sifa akaniambia pesa inatakikana 50,000. Hiyo ni jana sasa.
Aha.
Pesa ya Atomi Sifa akasema yeye alienda huko akatumia 10,000 yake ya kumuona Mwala. So leo hii huyu Jemo Wuod Kindu akapigia magistrate huko huko Homa Bay.
Aha.
Huyo magistrate akamwambia Mwala
Huyu jamaa ako wapi? Tunataka kuja hapa eh?
aliniambia nimpigie.
Ah, hebu mpigie huyo jemo. Okay, tunataka guys, tunataka
Sasa Jemo
Acha nimpigie.
kuona because watu wameniambia sura ya huyu jamaa wengi sana. Guys, kama hujui this guy, ni huyu jamaa.
Ama Kede mpigie.
Wacha nionyeshe. I think I meet this guy kwa matanga ya sister yangu for the first time. Mnaona huyu jamaa ako katikati, that's a small boy.
Mwala.
Yeah, so I meet him kwa matanga ya sister yangu, alikuja kwa matanga ya sister yangu. So watu wanashinda kuniambia kindly help this guy, this help this guy. Na mimi Mimi nilijua hii kitu ni maybe walikuwa wanafanya kiki. Kilimramba. Anyway, so we want to see how we can help this guy.
Mali safi.
And we need proper documents.
Atomi Sifa anaweza ongea tumsikie.
Mali safi.
Eh?
Atomi Sifa anaweza ongea tumsikie Kede
Mali safi.
Yeah, Atomi, yeah, Atomi.
akitafuta.
Mali safi. Nilikuwa hapo from day one venye hii kitu ilianza, unasikia? So ya kwanza Mwala alinitukana kama kiki, unaelewa? So akaenda kwa polisi, mnakumbuka alipigwa pingo, something like that. Hiyo yote ilikuwa ni kiki, akachukua mpaka video kwa police post. Hiyo yote ilikuwa ni kiki. Baadaye hiyo ikaisha, nikakuja na Mwala nikamhost kwangu, akalala kwa hoteli yangu, nikamsindikiza. Kuna video nilimweka kwa boda kama mnakumbuka. Si mimi nikamalizana na Mwala hivyo, ikalala one week, naambiwa Mwala amekamatwa. Nikaanza kujiuliza labda ni kiki ingine, unaona? Sasa kwanza kujua hii kitu ni ukweli, kuna kijana alinitumia hiyo nini, hiyo document ya kuforge, sijui kama bado iko kwa simu yangu juu si kuchukua serious, unaona?
Okay, alikuwa document ya nini?
Wakanitumia Aliforge signature ya magistrate.
Oh, check.
Na wakati Mwala lakini Mwala wakati nilimuuliza alitaja sana Omari Nas, alisema Omari Nas venye huyo umesikia Mr.
Watu wako na ghost kwa hii
Kede amesema hapo. So sijui nani alipea shosho yake namba yangu, akakuja kwangu, nikatukia shosho mzee amekuja kwangu, akaniambia, "Tommy bwana, mimi natoka hapa Kandiege, mimi ni msichana wa Karachuonyo, lakini naona unasaidia watu online. Mimi ndio shosho ya Sami." Nikamuuliza Sami ni nani? Akaniambia Sami mnamjua kama Mwala. Sami alikamatwa. That is last month, ikianza huko. Juu Sami Mwala amekaa remand one month kabla afungwe. So shosho yake
One month.
Okay.
Amekaa kwa remand kwanza one month. Tangu afunge, hii ndio wiki kufungwa, amefungwa, hii ndio wiki yake ya ngapi? Ya tatu.
Okay.
Yeah, lakini kwa remand Mwala amekaa for one month. Alikuwa anapewa chance akata atafute pesa. Shosho yake alikuja nikafungwa live. Tulikuwa na huyu jamaa anaitwa Nyemo. So mnamjua Nyemo?
Nasikianga tu eh.
Tukajaribu kwenda live, watu walikuwa wanaona ni jaba. Wakaandika hapo chini kwa comment section, "Leta shosho yake." Ililala siku 2, shosho yake akakuja. Nikafungwa live na shosho yake pale TikTok, pale kwa club yangu. Nikaambia bwana, hii Mwala anafungwa, we are looking for 15,000. Ndio hiyo ndio siku nilipigia Jakadala, nikapigia Eli Toto, nikapigia nani huyu hakushika simu.
Atomi. Atomi.
Linda.
First of all, you have to call upon those people because Mwala alikuwa rafiki ya Elisha Toto. After mimi mjasi kuwa nazoeana na Mwala sana. Mwala come to my cause to sister yangu alikuwa na siku hapo karibu na Homa Bay na alikuwa anaishi Homa Bay. Alikuja, that is the first day I meet Mwala. So tuambie, Elisha Toto alikwambia nini?
Na hao wasanii walisema nini? Na je, walitoa kitu?
So sikia, Elisha Toto alisema yeye hiyo siku Jumwala ilikuwa hiyo kama kuna Monday next that week. Ilikuwa date 13. Mwala alikuwa anapelekwa kotini. Mimi kenye nilifanya nilichukua namba ya wao wasanii wote nikapea shosho yake ili wajue hii story ni serious. Saa hiyo huyo mama mzee alishang'ang'ana mpaka tukashapata naye 10,000. Unasikia? So we were looking for 15,000. Hiyo siku tulikuwa live na Nyemo, tulichanga kama tulipata 1700. Nikaforwardia huyo mama kwa simu. Pesa ilifanya hiyo pesa ifike hapo ni Onjiri alituma 1000. Unaona? So si mimi nikamforwardia huyo shosho nikamwambia wewe ndio jaribu, akaniambia, "Tom, sijui mimi nitapata pesa wapi. Juu baba ya huyu mtoto alichomwa ako chini, mimi ndio namlisha uji na huyo ndio mjukuu wangu mkubwa.
Hizi vitu zake alikuwa anafanya ndiye alikuwa na support nayo wenzake, mama yake hayuko, unaona? So uso alikuwa analia. Nikamwambia mama, mimi hakuna venye nitakusaidia, cha kufanya hapa nikupee namba yao wasanii. Juu nimeona mimi hata Mwala kunitukana ndio tukakuwa na Mwala karibu kama mnakumbuka. So Soso akaenda akapiga ili toto alishika simu akasema hiyo date 13 atakuwa Homa Bay, ataenda kuona, hakutokea.
Yeah, I remember.
Akapigia Jakadala akasema ata get back. Jakadala haku get back. Ya alipiga akatoka, hakushika. Alimuongelesha, ambia nitakuongelesha, hakumuongelesha. Unasikia venye hiyo story ilienda. So saa hii sasa hiyo kumbuka sasa imebaki moja Mwala afike one month awekwe sasa jela. So hapo kutoka hapo ndio Mwala akachukuliwa nini, alienda court na wale walimchezea akili. Unajua alikuwa na kesi na masiri na mwenye alimkamata alimCID, wakamchezea game, wakamwambia wewe ndio uitike, usiseme hata kama uliforge na nani. Juu kwanza alikuwa anasema sana Omari Nasi ndiye aliforge hiyo kitu. Unasikia? Hata mimi Mwala wakati ya Korumani niambia bwana Omari Nas ameniuza.
So wait, inamaanisha this guy wait,
Mali safi, tafuta Omari Nash.
Omari Nas ndiye ameforge.
Inamaanisha this guy ali accept makosa yake ndio maana akafungwa. Tumesikia maneno eh?
Malisafi, na hii signature ilikuwa forged, ilikuwa ya nini?
Haya, unajua kesi ilikuwa ni magistrate ni mlalamishi, magistrate ndiye alikuwa mlalamishi, alafu mwenye kesi kamata yeye ni CID.
Tafuta tutafute nani Omari Nash akuje hapa.
So hao wakamchezea game, wakamwambia wewe, tukifika pale kwa sema tu ndiye afuande nilifanya hii kitu, alafu kulingana na hali yako watakurumia, watakuacha. Unaona, hapo ndio walifika Mwala. So Mwala kufika pale ukabaki yeye ameitika, ndio judge akasema tunakufunga bila, yani bila bond, bila chochote, kavu kavu, ndiye akafungwa. So Mwala tu afungwe, hii ni wiki yake ya tatu ako jela. Hii ni wiki ya Mwala ya tatu tangu afungwe sasa.
So Atomi, Jana ulikuwa kuambia kutoa Mwala ni 50K.
No.
Kumbe saa hii unasema alifungwa hakuna bond. What is what was what or what is this?
Sikia,
Kuna mtu akona echo hapa, sijui ni nani.
yeah, so wait, wait for me. Just give me time I explain where this 50,000 is coming from. Tulikuwa na shosho yake, mkubwa wa jela akaita shosho yake, akasema kuna njia mbili tunaweza cheza chini ya maji juu pale gerezani kuna wenye wanashughulikia kutoa watu wa jela pale, kuna wakubwa wanatoa watu kwa jela na njia mimi niliona juu shosho aliniambia ni njia mbili, so njia mwafaka ni hii, si ashafungwa, tunaenda tunachukua lawyer. Tukishachukua lawyer pale, kuna lawyer Okoth, kuna Nyauke, kuna malawyers pale. Tunachukua advocate Okoth, anaenda kotini, anaenda anaandika barua ya appeal. Unaona? Akisha appeal, unaona? So tunaenda kotini, tunasimama pale, tunaomba ile bond ambayo ilikosekana. Sasa tunasikia wanataka bond pesa ngapi? Hii bond wakikubali after appeal, ndio tunatoa pesa, tunalipa bond, tunaandikiwa barua ya kurelease nani? Mwala.
And that's the way, eh?
Hiyo ndio that is the yeah, that is now that is the genuine way. So pale ule shosho akibaki nyuma, mkubwa wa gerezani alimuita kando, akamwambia sasa tunaweza kumsaidia chini chini, yani unaweza kuja utafute pesa tuone wakubwa wakubwa. Ndio shosho alitaja hiyo 50,000.
Hiyo hata usiseme, hiyo hata usiseme hapa.
So mi pia yeah. So okay.
Yeah, hiyo hata usiseme. So Atomi,
So the genuine way hapa tutafute lawyer.
ni kwa appeal.
Tukitaka kusaidia lawyer, tukitaka kusaidia Mwala haraka, Tuende Homa Bay, tuende na pesa tuchukue lawyer.
Ni kwa appeal.
Tukishachukua lawyer, lawyer aende kotini apply appeal. Appeal yake juu unajua alinyimwa chochote juu alipewa nafasi ya one month kutafuta 15,000 25,000 bond ikashindikana. Unaona? Ndio maana sasa alifungwa kavu kavu. Lakini tukiwa na lawyer, lawyer ata appeal pale. Lawyer ndiye atakuwa anaongea on our behalf. You get? So, lawyer ataenda kotini appeal, mtu fulani fulani alifanya makosa kama hii na tuna appeal yake. Sasa akishapewa appeal hapo tutalipa hiyo bond, alafu ataachiliwa, atakuwa na ana nini, atafungwa kifungo cha nje. Yeah.
So guys, if you are a auka Atomi, hebu mute kidogo.
Nini mali safi, mali safi, before useme kila kitu.
Atomi, naomba umute Atomi kidogo.
Mali safi, mali safi.
Atomi ako na echo sana.
Before useme kila kitu, mali safi, nataka niambia Tommy Sifa. Tommy Sifa, unajua kuna vitu vingine tunafaa tukue serious.
Atomi, hebu ngoja kidogo. Atomi, Atomi ako na echo mingi sana. Atomi, shida ni nini? Uko na echo. Atomi, hebu mute.
Kwa WhatsApp,
Yeah, mute. Mwambie
Atomi, umesema kwa WhatsApp rudi.
Atomi, enda kwa WhatsApp uscroll vitu hivi nini hizo iko zitoke.
Atume mute kidogo.
Guys, tunataka kusaidia na wenye wamejua law pia atusaidie what the way
Sawa sawa.
Mali safi, mali safi, mali
Boss Jakababa.
Malisafi, jana Tommy alisema ni 50,000, lakini sasa leo pia anasema aje?
safi, mali safi.
Statement ya jana na ya leo ni kama Tommy anajicontradict.
Mali safi. Kuna jamaa hapo anaitwa Jemo Wuod Jokindu, acha nimshukishie umweke hapo, yeye anajua kila kitu na amepiga simu huko.
Wacha nitukize, naweza sikiza mtu mmoja hata kama nini Faith akuje kwa hii kesi ndio imewahusu nyinyi. Anaitwa Jamo, anaitwa
Anaitwa Jemo Wuod Jokindu, Jemo Wuod Jokindu.
Mwanaleta, hebu muangalie Jemo Wuod Jokindu, Jem, oh, ndio huyu. Aha. Guys, I just want to mimi guys, the reason why I want to uone vile tutasaidia this guy. I mean, I think this, mimi hakuwa rafiki yangu sana, but I meet this guy the first time. Na ni Jemo, kuna echo please. I meet this guy first time kwa matanga ya sister yangu because ilikuwa close to Homa Bay town mahali anaishi. Jemo, mambo?
Poa sana.
Yeah, so tunataka tuna follow up hii story ya Mwala. And I just want to follow it up ndio nikuwe in a good side, watu wasije akasema oh, sijui nini uko na intention kwa hii story. Hebu tell like exactly what's happened to Mwala and what is needed.
You know, mimi leo nime happen ku join live ya kina Ziggy mchana, but all the stories which are going around, hakuna ukweli hapo hata moja because mimi ndio Mwala ashikwe. Mwala was in my place. Mwala, Mbalamwezi na huyo Mama Ryan, they were in my place, walikuja kunivisit. But I asked Mwala, Mwala, hii kitu umepost ni ya nini? In fact mimi niko na hizo vitu nilizi download before zitolewe, hata nilizi screenshot. I asked Mwala, Mwala, mbona una forge document za government unaweka unaniambia tunafanya nayo kiki? Mwala tu hapana, hiyo kitu Omari ameniambia iko legit. So this thing Mwala was given by nani? By Omari. Nikamuuliza, what are you doing with this thing? Ni Omari dwaro mondo yud kia viewers at Luo Trending Nation and whatever. Takono Mwala, Mwala, what you are doing
Okay. We are getting you, huh?
what you are doing is not good. This thing can land you in a bad place. Na sio haikumaliza hata 3 days na Mwala alishikwa. The moment Mwala alishikwa, the first person who called me ni ndugu ya Mwala mwenye Mwala alikuwa anakaa naye Homa Bay.
Yes.
Akaniambia, Jemo, Mwala amesema nikupigie. Ameshikwa. Nikamwambia ni hiyo kiki ya wakina Mwala ama ni ukweli? Mimi personally the following day nilienda mpaka Homa Bay. Hata before wakina Tommy wajue hii story. Nilienda Homa Bay. But the only thing the CID told me ni kwamba Mwala ameshikwa because of forgery of court document ambayo mwenye ametoa order ni magistrate, not judge.
Oh.
There is a magistrate and there is a judge.
Yeah.
The magistrate mwenye alitu Huyo ndio mtu mwenye alitoa order. So hakuna vile Mwala angetolewa hapo kwa station. Huyu ndugu yake kaniambia these people they want 25,000. Mimi mwenyewe niliongea. Ni maana hiyo 25,000 ningetoa. These people said huyu kijana lazima apelekwe kotini because whatever amefanya is not a good thing. Ni ameforge warrant of arrest. Ni kitu hata siwezi post hapa, but mimi niko nayo warrant of arrest.
Ala? Wait. What? Wait, what?
Yes.
They walienda wakaforge warrant of arrest.
Yes, mimi niko na hiyo kitu hapo.
We.
Exactly, ambayo iko jina ya Mwala na iko na jina ya Omari, ambayo
Hehe.
Nilisoma kitu kama you by the way. Ehe.
Mwala ali hebu nipe ile simu nyingine nikusomee whatever huyu jamaa aliandika.
Haya. Guys, where?
I can't post it. I can't post it, but
Yeah, don't post it.
Don't post.
I will share, I will read what is there. Ni warrant of arrest. Hii warrant of arrest ilikuwa ni kiki between Mwala and Omari.
Aha.
Na hii warrant of arrest inasema
Maybe mute ata mute kidogo. Ehe. Ehe. Endelea.
Hii warrant of arrest Mwala waliforge akiaccuse Omari, Omari amemuita Kobe.
Ehe.
So Mwala and Omari, they were trying to put this thing as a serious thing, ndio Omari apate followers kwa hiyo Luo Trending Nation yake.
Aha. Okay.
But these CIDs waliona hii because unajua kitu kama hii huwezi post on TikTok. Because TikTok lazima wasome kitu before allow.
Yeah.
So Mwala alipost kwa Facebook. Hata nili screenshot, I have that. Eh?
Okay.
So hii warrant of arrest,
TikTok wangeitoa, ehe.
hii warrant of arrest aliweka jina ya magistrate ambao anafanya Law Court Homa Bay, ambayo amesign signature yake hapo, senior resident magistrate amesign nini yake hapo, amesign Koplo, kuna Koplo Anthony Mutua, so I'll include majina ya officers na magistrate.
Waliandika mpaka jina ya Koplo.
Exactly.
Ehe.
Na iko na seal, rubber stamp ya court ya Homa Bay, Magistrate Court Homa Bay. It's something niko na namba yake ataiona.
Walitoa wapi? Aha. So the order, the magistrate alitoa order for arrest of Mwala.
So this thing Exactly. So vile Mwala alifanyiwa arrested, vile Mwala alifanyiwa arrest, so alikuwa anapelekwa kotini, wale wana request like 14 days hivi wakifanya uchunguzi.
Ni forgery.
So Mwala amekaa kwa remand Homa Bay cell, something to do with almost a month. So the day alipelekwa kotini nao kusomewa charges, eh?
Aha.
Mwala alikubali makosa yake.
Alika
Hapo ndio sasa mistake ilitokea.
I think kuna mtu alimdanganya.
Mwala Exactly. So you know Mwala was
Angekubali angetoka na cash bail, eh?
So Mwala after kukubali makosa yake, you know, forgery of court document huwa haina fine. It's a lifetime sentence. It's 3 years, 3 years to 7 years.
I told you Maditatu.
Wait, ngoja.
Hakuna mambo na
Ngoja, nani? Jemo.
Yeah.
Forgery hakunaga cash bail wala wa nini bond?
Hii ni forgery ya government, hii ni forgery ya court document. Hakunanga mambo ya fine.
Aha.
Hakuna mambo ya fine. It's because whatever aliforge is a jail term of 3 years. Yeye amepewa 2 years jail term. Hakuna mambo ya kulipa fine. You cannot pay a fine for that case. That's why hakupewa. At the same time, bond Mwala hangepewa bond because hakukataa. Angekataa ndiye angepewa bond. Are you getting me? Ndio kesi iendelee. But hii case Mwala hakupewa bond. So msiseme ati alipewa bond hapo nyuma ndio watu walipe. That whatever you are saying ilikuwa ni story na watu wa polisi cell mahali alikuwa, wale walikuwa wanataka kukula. And as at now mahali yuko ni either Mwala, the position Mwala kuna options mbili.
Oh.
Is either a serve two term jail hizo 2 years ama aende appeal, meaning hawezi appeal in the same court. Mwala was alipelekwa kwa law court. Unajua kuna law court, Kuna High Court, kuna Supreme Court. So now for Mwala to challenge this nini, to challenge this verdict, lazima aende High Court now, not low court. Because low court ndio walishatoa ruling yao. So lazima Mwala aende High Court.
Yes, that's true.
Are you getting me? So for Mwala to go, for Mwala aende High Court, hapa lazima lawyer atafutwe ambao tusikuje na figures ambayo because sasa najua.
So story ya Mwala, mi nilikuwa jua ni kiki vile umejua. I knew this thing is kiki mpaka nikajitoa kwa hiyo story. So case jana nimeona imepostiwa tena Mwala akiwa na uniform ya jela. Atomi Sifa anasema, nikauliza Atomi Sifa, this guy alifanya nini na ana need how much atoke, because watu wananisumbua na story ya Mwala, story ya Mwala, story ya Mwala. Atomi amekuja hapa, so those siku anaelewa story ya Atomi very well. So mjua nikikuja platform yangu, nilijua platform yangu ni kubwa, hii story itakuwa open, unaelewa? So mna agree aje? Mwala akule hiyo maragwe 2 years atoke na adabu ama because it's a long distance, it's a long nini mazee kwenda kwa appeal nini.
Malisafi. Forgery is a very serious offense. Kwanza ukiforge court document. Kama aliforge warrant of arrest, sasa ndio hiyo alishikwa, wacha pambane nayo. Ignorance is not a defense in the court of law.
So wait, alijifojea nani alikuwa afaa ashike kwa hii story? Ni yeye.
You know,
Aliforge hiyo warrant of arrest.
Malisafi, mimi naona Malisafi, mimi naona hata mimi naweza shuka watu ulete Omari Nas.
Malisafi,
Pigia Omari Nas akuja pande hapa juu.
Malisafi na
Yes. Kindly ekeni Omari Nash hapa. We want to see what Omari Nash is saying.
Atomi akituambia tuchange pesa, sema tulikuwa tunachanga ya
Omari Nash akuje tu.
Omari Nash, wacha nikwambie.
nini?
Omari Nash ipokuja hapa hii kesi itakuangukia.
Tutamwangukia hii kesi.
Juu hii kesi ni kama ni ya Omari Nash na Mwala, watu wawili.
Lazima.
Jina ya Omari iko hapa.
Na Mwala amekubali
So Omari akuje.
Why do they cloud wafike that standard?
Mimi hata anaweza shuka Omari apande.
Lakini Omari Nash nani Malisafi. Nyaka ibe koro wang'i ang'iya kaka nyathi be ne konyo dagi.
Naomba niongee. Naomba niongee.
Kaka nodak.
Ongea.
Asai.
Naomba niongee kidogo.
Tuangalie tu vile alikuwa anasaidia mama
Naongea.
Hebu tuwache Atomi ongee.
shosho yake. Tuangalie tu vile alikuwa anasaidia shosho yake.
Kuna mali nataka niongee hapo kiasi, naomba kiheshima tu.
Nimeomba tu.
Nasikia kuna matope inanipaka hapo kidogo, eti nilikuja na agenda ya 50,000. Point of correction ni anti nini, nyanya shosho yake ndiye aliitwa akakuja akaniambia, unaona, sio mimi nilikuja na Mwala tolewe na 50,000. So shosho yake okay, mimi kwa nini niliingia mpaka jail mpaka unajua nili go against the law kuchukua video, kuchukua hiyo picha huko juu, nilijua Mwala amekamatwa, lakini hakuweka watu wa Mwala amekamatwa. Why did I go there and take the video and let people know the truth what is going on? Malisafi, Mwala ni mjukuu mkubwa kwao. Baba yake alichomwa, alienda kuiba pombe. Nyanya yake ndiye anamlisha uji.
Baba yake alienda kuiba pombe.
Mwala alienda huko. Mwala ndio mjukuu ndiye na provide ya usho na pamoja na savings wake, unaona. So hii touch kama mzazi, unaona, Ikabidi niseme hapa.
Una hang sana. I don't know network yako. Ato umesongea, Ato umeweza funga kamera uliongee.
Malisafi.
Hello.
Atomi alituambia vizuri, ameenda penye Mwala ako akaambiwa hadi akatoa ongo ya 10,000
Amunipati
kwa gate kwenye walikuwa hapo. Tukamuuliza umeconfirm ukapata hii kitu ni kweli?
Nyamaza kidogo, nyamaza kidogo na ufunge hiyo kamera yako.
Funga kamera Tommy.
Jana aliweka namba yake akichanga, akatuambia vizuri ni 50,000. Akaenda akatoa baka ongo ya 10,000. Hata hiyo karibu tu hiyo 10,000 tufanye nini? Tulipe.
Karibu tuchange eh?
Karibu tuchange hiyo do. Hata mimi ndo nilikataa, hapana. Hiyo story tuchange nini?
Tuchange leo. So unaona bila sasa Jemo hatungejua ukweli juu tungechanga 50,000 na iende hivyo. So venye mimi naomba tu venye tulikuwa tumepanga sasa tuone tu tunasaidia Mwala aje. Tusiamini mtu yoyote. Maybe tuamini Jemo.
Nikukate. Before tuone venye tunasaidia huyu nani, huyu ndugu yetu Mwala. We have to know Omari Nash situation yake na kwa nini anakataa kuja online. Why is he refusing to show up? He has to man up.
Omosh, kumbuka mimi ndio nimereveal Mwala yuko jela.
He has to come here
Unaona?
So okay guys.
Na venye Omosh analeta
Kila mwenye amekupea nafasi tafadhali, we nyamaza sababu ushatudanganya.
No, Nyando, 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 Nyando.
Atomi, wewe ushatudanganya.
Nyando.
Nyando Nyando kwa biwinjore kodi.
Ngoja, guys. Wait. Hebu ngojeni guys, hatujakuja kwa battle.
Ok wabi winjore gi Nyando.
Nani Mali safi.
Aya, so
Ok wabi winjore gi Nyando.
Mali safi si mtu mmoja anaweza pigia Omari Nash akuje kwanza. Juu hii case ni ya Omari Nash na Mwala.
Pigia Omari Nash.
Faith unaweza pigia Omari Nash.
Acha nimpigie kama
Ingine Nyando cha kuwuoyo wiya marach godiechieng'.
Aya, then pia Mali safi jana ulikuwa
Please, we are not fighting. Let us Omari Nash. Ukweli, tafadhali.
Atomi alisema point nyingine jana.
Watim niya, Mali safi.
Atomi alisema tukiwa na 50,000 Mwala atatoka. Si ni kweli?
Sikia, Mali safi.
Atomi alisema 50,000 ikiwa Mwala atatoka.
Sikia Mali safi. You are my brother. Sijaipatikana na scandal yoyote kwa social media, si ndio?
Yeah.
Let me do this. Mimi nimeshafanya mkajua Mwala imekamatwa, amekamatwa. Wala sikusema nimetumia 10,000 kwenda kuona Mwala nirudishiwe. Omosa anasema hapa. So nimeshasikia yote venye hata nani huyu nani anataka anajaribu sana kunichafulia jina huyu Nyando Media. Sitakaa hapa. So what we do, si sahi mimi conman wenyu nishafanya mkajua Mwala amekamatwa, si ndio? Mshughulike kutokea hapo muone venye mtamsaidia.
Atomi, you're not a conman.
Si mimi sahii ni conman.
Eh?
Mali safi.
Juu unajua watu wanaleta picha mbaya.
Jina wapi?
Atomi anataka tumbembeleze, anataka Ati
Atomi, mimi nimekutafulia jina wapi?
Mali safi.
Unajua kama mnasema eti niliwadanganya.
Guys, hebu nyamazeni guys, hebu kidogo.
Mimi nimesema vizuri.
Guys, we are looking guys, wait.
Shosho wa Mwala, Shosho wa Mwala ndiye aliniambia kuna mkubwa amemwambia atafute 50K Mwala atatoka.
Ngojeni.
Makosa yangu iko wapi?
Mali safi. Let me address something.
Hivyo jana sema kitu uliongea jana, wacha tukipima hapa hata wewe.
The way the way we are taking history ya Mwala kwa TikTok, we need to be sober because tunaweza haribia Mwala so many things. Right now we are looking for a favor. Why? The jail term Mwala amepewa, that is according to the law. Hakuna mambo na even this appeal we are going to seek for. That's why I was saying saa hii tunaweza changa 50 alafu kesho kutwa tupate njia nyingine ya kusaidia Mwala. People will not come back here to contribute for Mwala. So, one thing we need to know first, we have to look for a space nini for a good lawyer. This lawyer will tell us we have to know the cost of lawyer, because here when I talk facilitation, I think kila mtu hapa akona akili yake. I cannot say A to Z. This thing, hii kesi ya Mwala ni kitu now we have to see on how to counter it, because even those magistrate, all those judges manyalo konyo Mwala, ang'e ni gin gi wenge gi ka ma whatever is going on here, gin be ing'e ni kata ng'ama koro nyalo dwaro konyo Mwala bende koro luor alura nikech ong'e ni this thing can go viral. Koro when we are tackling case mar Mwala, let us be sober mondo wang'e kaka inyalo kony Mwala, nikech sani adieri 50 no jela kata chande nitiere kachami sani nitiere brokers mang'eny manyalo
Ongea na Kiswahili please.
Nikech ging'e ni we are desperate, ibiro koni omera miwa pesa, pesa no kisechiwo kama indikorie kodgi onge, they will not
Okay, people are saying ongea Kiswahili or English.
Sinaongea Kiswahili.
Unaongea Kiswahili?
Nasema
Unaongea Kijaluo, unaongea Kijaluo, si Kiswahili.
Unaongea Kijaluo.
Unaongea Kiswahili.
What I'm saying, eh? Mali safi. Mali safi, nasema hivi. Kama tunaongea story ya Mwala, inatakikana kila mtu tukue sober because whatever tunaongea hapa kwa social media, even these judges wenye wanafanya court wenye tunataka wasaidie Mwala, wakiona perepere mingi, hata mwenye anaweza saidia Mwala Hatutapata.
George.
So wakati tunaongea hivi, Mwala kama amepewa permission yake, Permission amepewa according to the law, meaning forgery of court document.
George. George. George.
You can even Google uangalie hizo ma act.
George.
Hakuna mambo na fine, hakuna na whatever.
George.
It's a self-serving sentence which is 3 years.
George. George.
Mwala at least amepewa 2 years. The rest, some goes even for 7 years.
George.
So right sahi, the only option ni going to Court of appeal.
George. Please, George.
We have to appeal.
George.
When appealing, we are not going back to the low court. We are going to high court. You know, low court ni magistrate ndio wana deal nayo. High court ni judges. So right now, when we are talking about issue ya Mwala, tukue sober, tusianze kurusha maneno, nani anataka pesa, nani amefanya nini. We have to look for a strategy. Kik wa give up ni ok wakony Mwala. Mwala nyaka wang'e kaka inyalo konye.
Weura gole pacha mogik. Weura gol pacha mogik. Ineno wuoyo mang'eny.
Ongea Kiswahili, please, guys. Guys, not kila mtu asikii Kijaluo hapa, please. Ukiwa hapa kwa guest, ongea Kiswahili hata kama una
Naomba nitoe wazo langu ya mwisho. Naomba nitoe wazo langu ya mwisho, alafu niache wengine waongee wote, sawa?
Yeah.
Okay. Kwanza nataka, I have to clear the air, please. Mimi najua social media is always a dirty thing and I don't want anything to dirty my name. I took my time yesterday. I leave all the job that I was doing. I go to Homa Bay. I was in Homa Bay, ndio nikaenda nikaona Mwala, nikapata Mwala yuko jela. So wakati nimefika pale, ni venye tu huyu George amesema pale, ukifika kila mali unatoa kitu. Ni ukweli, hata kama mtu wa jela anasikia hapa. I don't give a fuck.
Ni kweli.
Unasikia? So ndio maana nilisema kuenda kuona tu Mwala sio rahisi venye mnafikiria. Yaani lazima ukuliwe. Hiyo ni ukweli, unaona? So venye nilikuliwa sijasema nirudishiwe hata shilingi moja. Juu mimi nilikuwa nataka tu marafiki wote wa Mwala wajue ukweli Mwala amefungwa. Which I go and I did the video which is out of law. Mpaka wamenisumbua sana na maaskari wamenisumbua sana. How did you take that video and let the video come out from jail? Unajua ni mbaya, inaweza kuharibia hata kazi. But I risk my life for my people and my humble people and friend of Mwala to know the truth that Mwala is in jail. I think I did the right thing. Okay, penye uongo wangu inaanza, tulikuwa na shosho ya Mwala. Mimi ndio nilimtumia fare. Hata mtu akimpigia atamwambia. Nilimtumia fare akatoka nyumbani akakuja, tukakutana huko. Yeye alichelewa kidogo, mimi nikaingia nikaona Mwala, nikaongea na Mwala. Baadaye akaingia nikamngoja. So yeye ndiye alikuja na hii kitu akasema kuna mkubwa pale ambaye siwezi jua ni nani. Alimwambia akitafuta 50K Mwala anaweza toka. That's where I got this kitu inanipea bullshit, watu wananichafulia nao jina.
Na, so Atomic unajua jela, jela pia kuna mabrokers na kuna watu wanakuibia.
So sio mimi nilienda nikaambiwa. Okay, my genuine Yeah, yes. Na ule ni shosho. Haya. So my genuine kitu najua naweza fanya, kitu najua ni genuine, nataka George anisikie kabisa. Wood Kindu, I want you to hear this. Homa Bay, we have lawyer Nyauke, we have Okoth advocate. Njia mwafaka nimeongea hata leo na Okoth advocate. Akaniambia, "Tom, the only way that mnaweza saidia nao Mwala, mnakuja mnachukua lawyer, anaenda na appeal, akisha appeal pale Court of Appeal kwa High Court, juu Mwala alifungwa kwa low court. Alafu hiyo tukisha appeal ndio sasa Mwala anaweza pewa nini? Anaweza pigwa fine anini akitoka nje. So saa zile ameshapewa release, ama kama anareleasiwa au akitoka nje anakuja, anaweza kuwa amefungwa jela ya nje, yani mfungo wa nje, alafu atakuwa anakuja anapiga report mpaka hizo siku ziishe. Mambo ni mawili, ama tuwache Mwala atatoka na msamaha wa president, atamaliza one year, 1.5 year, hapo atakuwa nje. So ni nyinyi wenyewe ndio mnaamua which way, bila kupakana matope, which way. But mali safi, nikimalizia, I want you people to appreciate me because I take my time.
Hello.
The only person know that I was going to visit Mwala is only Sofia. Sofia peke yake niliongea naye nikamwambia naenda kuona nani?
Mwala, but nita confirm watu wamejua Mwala anasuffer, amekamatwa. So kutokea hapo, please tuache kulaumiana, tuangalie venye Mwala atatoka, ama kama ni kumwacha tuseme hapa tujue tunamwacha hivyo tu, lakini anaweza toka kupitia lawyer, hakuna njia ingine.
Sawa sawa. Thank you so much, Atomi. I think Atomi amemake kila kitu clear. What you can do, umepata Omari Nash,
Haya, Atomi iko sawa.
Vitu Atomi aliongea jana si vitu aliongea jana si vitu anaongea leo.
kama umepata Omari Nash, tuambie. Na Atomi, hakuna mtu mwenye anakulaumu.
Almost wacha kurudi jana. We are in today.
So okay, anyway guys, how will we help Mwala?
Omari Nash amekosekana ama Kede, tuambie.
Ah, oh, nani Mali Safi, Jemo ameongea vizuri. Mngekuwa mnaweza pigia Omari Nash tafadhali, ingekuwa sawa.
Hata atatusaidia na nini saa hii?
Mr. Kede, ulikuwa umepigia Omari Nash, atatusaidia.
Omari Nash atakuja hapa.
Mali Safi inaweza ongea.
Omari Nash anapigiwa simu ashiki simu because anajua
Ah, kidogo tukuwe na order guys.
Ako hapa, hawezi fika, ako hapa.
Tukuwe na order.
Eh?
Tukuwe na order kidogo. Mali Safi, hii platform yako inakuanga platform ya order.
Sema Don.
Can we just talk soberly? Kila mtu at a time I'm taking. So I've heard the whole story and we've been following. All of us are friends to Mwala na tunapenda sana kuona Mwala. Okay, people do mistake. Na tunaweza samea Mwala na tunasema amefanya makosa kubwa na tunaweza angalia venye tunamsaidia. Number one thing that we need us to agree on, wacheni kupakia sijui nani ya nani, tushatoka hapo. Atomi, ulienda Homa Bay, ulisha create awareness, we know Mwala is in prison na tulijua umeshikwa. We give you a credit. So hiyo story imeisha, Atomi. We give you a credit and thank you so much for creating this awareness. Hiyo story ishe na go. Tusianza kupigana na Nyando huko side, sijui nani na nani anapiga kifua, wacheni nayo. Omosh one hour. Atomi might have slide the other day, amesema makosa na ni venye Malisafi amewambia. Prison hapo kuna brokers, kuna watu wanakwambia unajua ukifanya hii saa hizi, unajua unaweza tolewa. Hata mimi wakati nilikuwa niko na issue pale hapa na pale, kuna watu wengi wakuja, don't fanya hivi na hivi, nikamwambia yo, me I know law na najua venye this thing works. We need just to look for the best way kufanya hii story. So Atomi Sifa must have slide, tumfanye tuachie makosa yake. Atomi, usifanye makosa kama hiyo tena, hiyo story ishe na hapo. Now thirdly, the big question in the house, are we here to help Mwala or we are not here? If you are not here to help Mwala, hii story hatufai kuendelea nayo because we are wasting our time. We are talking about things na tushajua hatuwezi msaidia.
Very true.
But tukikubali Mwala was our friend and we need to help. Jamo is saying something that is very important. And you guys, there is no any shortcut that this thing can take. Hakuna shortcut kwa hii story. Ashafungwa. Na ni either court imtoe ama ni msamaha wa president venye mnasema. That is the only thing. Na process ni hivi venye jamaa amesema. Have we validated that Mwala ukweli alishikwa na hizi vitu mnasema ni ukweli Mwala alifungwa hii 2 years ambao mnasema? Yes, mmevalidate ni ukweli. What is the next move? The next move ni kwamba low court kama imefunga mtu, mtu anakubaliwa kuappeal waende kwa high court. High court ikishindikana, mtu anakubaliwa kuappeal kwenda Supreme Court. Hivyo it's a procedure. Now, right now the only procedure that we have here is tukikubaliana tunasaidia Mwala, tutoke hapa as TikTokers or as friends to Mwala, then we proceed by number one, looking for the best, how do we call, advocate. Tunatafuta the best advocate ambaye anaweza enda atuappealie. Unajua Malisafi hawezi enda akaappeal, mimi siwezi enda nikaappeal. Mwenye anaweza enda akaappeal ni the best advocate mwenye tunamtrust.
Only lawyer. Lawyer.
Yeah. Akienda hivyo appeal, story hii iende mbele, atatuambia, atatuadvise wisely. Mkichukua hii, mfanye hivi, ikue hivi, Mwala atatoka nje. Aende atatuambia Mwala anaweza toka nje aanze wakati tunafuatilia hiyo kesi yake iende kwa High Court, anaweza tolewa sasa juu tumesha appeal, wamekubali kuchukua appeal yetu, ndio tuna agree Mwala anaweza endelea na hii kesi kama ako nje na ni bill hiyo time fine itatakikana pesa ngapi. So the first procedure tunafaa kufuatilia guys ni number one, kutafuta lawyer. Lawyer aende appeal, tuone kama appeal yetu ime court wame accept, tuende next.
Hiyo ndio venye nimesema.
Next copy ni gani? Iko na hivyo ni procedure.
Lawyer is the key now.
Sawa sawa. So the first thing, before mchange, before mkete weke pesa, endeni mconsult kwa lawyer. Lawyer akikubali, atuambie yeye mwenyewe anataka je pesa ngapi kuchukua hii kesi.
The first thing, aende appeal. Atuambie procedure ni gani. Akikubali, we can come back to Malisafi platform. Ngoja, nani anaoita Jemo? Malisafi, dakika moja. Turudi hapa kwa platform ya Malisafi because hapo ndio hii kesi iko. Wacheni na mambo ya Omari Nash. Atasaidia na nini saa hizi? Endeni kwa Malisafi, mwambie lawyer alisema hivi na hivi. Pesa inatakikana kwa sasa ni pesa hivi na hivi ndio itafanyika. Tuchange hiyo pesa, tupe lawyer aendelee na kesi. Akifika stage nyingine tunarudi hapa kwa Malisafi, tunasema tushafika stage 1, tumemalizana nayo, stage 2 ni hivi na hivi. That one we will help Mwala. Na hii story ya kupiga kelele mara oh, who is guilty, who is not guilty, haitasaidiana. So that is my take, Malisafi.
Okay, so Sema Ken.
Malisafi. Malisafi. I think hata mimi anapiga ngoma. Okay, mahali tumefika, I think Jemo alinipigia na ningeomba tusaidie Mwala through Jemo. Jemo anajuana nao magistrate, aliwapigia simu ndio akamuelezea hizi vitu. So through Jemo ndio atatusaidia atutafutie lawyer from Homa Bay huko, yeye anajua kila kitu, ndio turudi hapa kwako tuone venye tutafanya, tuchukue huo lawyer, Jemo aendelee.
Jemo. Jemo. Tutafute lawyer tumwambie appeal ni how much, 'cause Mwala nani rafiki yangu, tutaona vitatusaidia. Wala safanya vitu mingi eh.
So Malisafi.
Malisafi, can I say something?
But we know once mtu ameshapewa sentence kama Mwala, unapewa 14 days to appeal. So Mwala have up to Thursday. By Thursday itakuwa time yake ku appeal imeisha. Itakuwa amemaliza 14 days.
Okay.
Tangu apewe that sentence of 2 years. Na after Thursday, meaning we can appeal out of time. Appealing out of time may take process. Lakini if you appeal in time, unajua ukishasomewa mashtaka na umefungwa, unapewanga 14 days to appeal.
14 days eh.
Yes, so ya Mwala ina expire by Thursday, itakuwa 14 days eh.
Ah, weekend wa hesabu.
Imefanya Yeah, nimetoa weekends.
Umesata weekend eh?
Yeah, nishatoa weekends. So by Thursday itakuwa inatakikana kama ni appeal, lawyer ashaandika barua ku appeal, asha lodge the case to the High Court. Unanipata? Ndio hiyo issue ifanye nini? Ndio hiyo issue I go through because unajua the moment umesha appeal unapewa date, another date.
Right.
Si ati una appeal immediately alafu unapewa release. Hapana, because yule judge lazima yeye pia kuwe na time aone kwa nini judge mwenzake alirule this and this and this is when they will call another hearing. Ile time yenye sasa wanaweza peana jamaa areleasiwe, apewe fine ama afanye case, which of course hapa hakuna mambo na case because case alishamaliza, alishakubali. So the only thing ni Mwala releasiwe under some restrictions, just simple.
Jemo, I have a question.
Yeah.
Mwala alikuwa na lawyer ama hakuwa na lawyer?
Mwala hakuwa na lawyer, he just went there dry dry.
Surely we. So kama hakuwa na lawyer, that means makaratasi zenye zilikuwa lazima huyu mwenye sasa tutapata aanze from scratch aweze kufuatilia.
Hapana, wacha nikwambie.
No, court, you are just creating document.
Kama court kuna Case number, kuna case number. Yani nini huyo lawyer anaenda kuingia tu na ataona what's going on.
Atafuatilia.
Yeah.
Ndio nasema we have no time because leo ni Tuesday, kesho ni Wednesday. Thursday ikifika everything is kaput. So kama kesho
Aya, so nani? Jamo, tafuta lawyer. Kesho turudi hapa.
Okay.
I think Malisafi, for accountability, we need to assign duty to two people for accountability. Hatuwezi fanya Jema afanye hii kitu peke yake. Now that Atomi Sifa is here, ngoja Atomi Sifa, ngoja.
No, No.
Hapana.
Asekelo cash mar Mwala ma ji oseng'e nomake. I've already done my part. Jemo, just go ahead. In be a lawyer. Kochopo sa solo, I will come. Please.
Atomi, you are in Homa Bay, I'm in Mombasa. You are the person on the ground
Atomi, we can find another person this duty.
Yeah.
Koro
Aneno ka gino dhi miena gi chilo, please.
Atomi, Atomi, hebu ngojeni.
Order kidogo, tuwe na order kidogo.
Atomi, si wewe ulijua umeongea mpaka na huo lawyer. Kwa pili hiyo kesi alisema unataka pesa ngapi?
Hapana, siwezi sema hivyo mpaka niende juu tuliongea, lakini sikumwambia asimamie case. So akisimamia case ndio ni lazima tujue ni ngapi. Unajua mi wakati Jemo anaongea mi nilikuwa najua ako Homa Bay, mi sikujua ako Mombasa. Ndio maana nilikuwa nataka nimwachie hiyo kazi aendelee.
Ah, Tommy and Mabur.
Mali safi. Huyu Daddy Episos pia jana tulikuwa na yeye. Alisema ako Homa Bay.
Jana
Unakumbuka Daddy Episo wa jana?
Daddy Epizo ako Homa Bay.
Huyu Daddy Episos jana ndio huyo anasema up up.
Hebu bwana,
Daddy Episos tulikuwa na yeye jana.
Hata ameenda kwa kina shosho ya Mwala leo.
Daddy Epizo ako
You know,
By the way, leteni Daddy Epizo.
Mwala's grandma right now is so disparate. So let us not depend kwa story ya Mwala's grandmother, because that mother is now totally whatever she's talking about hata elewi ye haja yake ni mjukuu wake atoke. So unajua kuna vitu zingine tukianza kusikia grandma grandma bro italeta some confusion. So Atomi, let's do this. Eh? The lawyer yenye ulishaongea naye, just go for that lawyer tusikie charges yake. When we come back to the platform tomorrow, me also I will tell you nilipata lawyer mwingine ni hivi na hivi, then we do the comparison, then from there we see on how we can
And do it by we do it. Mimi hata mkinipigia hata saa 7 nitafungua live tuangalie vile utapata hiyo pesa iapiliwe before Thursday tafadhalini, si ndio?
Yes. Daddy Epizo uliniambia unaenda kwa Daddy Epizo, tuambie information juu ulinipigia ukaniambia unaenda kwa kina huko huko nyanya yake, so tuambie umefika aje wewe.
Daddy Epizo ongea.
Okay, thank you guys. I was here. Nilienda huko tukaongea na huyu mama akaniambia everything. Na the only thing yenye aliniambia Mwala ashafungwa. So what we need ni lawyer. Of which mimi pia nilimpigia General Secretary of Judges and Magistrates Kenya, Tom Orlando, akaniambia the only thing that we can do ni kuongea na lawyer. So nilikuwa nangoja niwaambie but sikuwa nimepata time. So the thing is mimi niko Homa Bay and I can do that by tomorrow in the morning, tujue ni lawyer mgani, and then after that now we can see how we can take the process from there. So mimi nilienda mpaka kwa kina nani Mwala tukakaa chini, but the only solution was that lazima tutafute lawyer. It wasn't anything to do with money.
Hebu nikuulize, can this thing be in appeal na lawyer iko Nairobi?
I'm really not sure, though these guys are just around in Homa Bay. I know lawyers in Homa Bay, but hiyo ya Nairobi siko sure. I don't know, but maybe it can happen. Lakini hiyo siwezi
Nauliza swali, lawyer yako Nairobi can appeal the case?
I don't know.
Yeah, lawyer can appeal the case wherever they are.
Lawyer can appeal anywhere.
Because nowadays are
Lawyer is a lawyer. But again, Malisafi, time is going.
They have the platform ya court. They can just lodge the case.
Time is going.
It is possible, Brandy, but it will be better ka wan gi lawyer ma is in nini physically visiting 1 2 3 and doing those things.
We don't have time.
We have so many lawyers in Homa Bay.
In Homa Bay, yeah, I know.
If Daddy Epizo na Atomy can team up, Malisafi.
Tutafute lawyer ya Homa Bay amejua hizo mambo ya Homa Bay.
If Daddy Epizo na Atomy Sifa can team up tomorrow morning, because both of them are in Homa Bay, okay? They get the right directions in the morning. Alafu pia Jemo kama anasema kuna lawyer huko, yeye pia akimaliza na ule mwenye anajua atume awatume kwa ule mwenye anajua. We do the comparison and we see, because we have no time, we have limited time. Tomorrow it's Wednesday, Thursday everything will be kaput. So if at all the Daddy Epizo, and let me finish, wewe usininyamazishe.
Mali safi.
Unashinda ukininyamazisha kwa nini? Kwani mimi sina sauti ya kuongea hapa? Kama Daddy Epizo na Tommy Sifa wanaweza kaa chini wakashikana, because those are the people that will rely on. If they can go, they work on it tomorrow morning. Sawa. Alafu kama Jemo ako na lawyer mwingine bado uko huko Homa Bay, waende tena kwa huyo.
Haya, Daddy Epizo.
So we do the comparison.
Daddy Epizo. I want to request you something, bro.
I understand. I get.
We want to help this young guy and don't play monkey game. If you want to help, please. Just go Oya place kama hizi ndio watu wanachukuaga opportunity pia.
I'm a journalist. I cannot do that.
So just go to lawyer, talk to lawyer na ubargain na lawyer. What do you want to bargain? Alafu mchana just tell me, I will go live. I know people we can have to help. Mwala alikuwa na fans wake can help him. Unaelewa? Hata mimi kuna marafiki wangu can help Mwala. Because me I remember Mwala tulikomia the first day I meet Mwala kwa matanga ya sister yangu. So that's the reason why I want to help this guy. So Daddy please, please, kama kesa huko busy, tafadhali ututafutie lawyer na sasa case number, mnajua hata jina ya Mwala?
I will confirm with the Because sasa ni kitu tunaraukia
All those things, eh?
Daddy, Daddy.
asubuhi. Unaona Malisa, yes.
Anaitwa Sami.
I know, I know.
Yeah.
Unaja
So yake ako na kila kitu ama?
Shosho yake ako na kila kitu, though aliniambia hiyo case number ana, but aliniambia tunaweza pata kwa nini, kwa registrar.
Eh, nendeni kwa registrar, hata lawyer atafanya hiyo kazi because kazi ya lawyer ni hiyo.
Registrar.
Mnamwambia jina, naenda na anatafuta kwa registrar.
Hiyo ni kazi ya lawyer sasa. The first Malisafi, the first thing, let's tell Daddy Epizo to look for a good lawyer tomorrow.
Asubuhi, by the way.
Let us start from there.
Yeah.
Look for a good lawyer tomorrow.
Na siye peke yake, yeye na Atomi Sifa. We need two of them.
Yeah, na Atomi Sifa, please, tunakubeg to.
Yes.
Can we finish what we started?
Two of them.
Kindly, so that
Yes.
Mbona alikuwa rafiki yako?
we have both sides for accountability purposes.
Okay, Daddy Epizo is a journalist, and Daddy Epizo was born in Homa Bay. So, Daddy Epizo, you wake up in the morning, unajua lawyer wakina Nyauke unawajua wote. Enda pale, give me update.
I know,
Kama kuna kitu ngumu, uniambie ni come. From Homa Bay to my place is 10 minutes and you are aware.
No, no, no. Atomi, listen. Atomi, please. I beg you in the name of God. Wewe ndio ulifanya tukajua jamaa ako jela. So let's team up for this man. If we work with unity, we will work with unity.
Can we do this thing as a team? Yes?
Dan Gray, Dan Gray.
Tafadhali.
Yeah.
Tafadhali naomba.
Dan Gray.
Nakusikia Malisafi.
Dan Gray, I want to request you because uko far from Homa Bay. Can you team up with Tommy Sifa and Daddy Epizo tutafute there? Otherwise, by kesho asubuhi, by kesho jioni tupate hii appeal imefanyika.
Malisafi, we can begin from those who are on the ground and then we can follow up. If there is a need of us now being representing the TikTok family, kama ishafika mahali, we can, of course I can run to Homa Bay and do the same. But can we start with this team, these two people?
Dan Gray, Dan Gray, mimi nakuomba tu, Dan Gray, mimi nakuomba tu, najua ni kasirika na mimi sababu mimi napendaga vitu straightforward, sitaki kushike.
Yes.
Dan Gray, with due respect, please. Just go to that police station. How can I call it? Prison. Homa Bay prison tomorrow. To confirm if this thing is true or whatever, whatever.
Na Nyando. Sahi is not a matter of prison. Sahi Nyando.
Anaenda kufanya nini polisi?
Nyando.
Anaenda kufanya nini kwa jela?
Nyando, sahi is not about jamani, swali mnaturegeza nyuma.
Nyando. Nyando, can you just be disciplined for a second? Tafadhali, we are not here to compete. We are here to see how we are helping one another. So kindly, whatever you're trying to say, keep it right now.
Wacha nikwambie, let me tell you guys.
Time is moving.
Kesi jina yake peke yake akienda kwa registrar itapata Mwala hakuna kesi hapo. Kama hana lawyer atakwambia hana kesi. Unaelewa?
Yes.
Hiyo yote si lazima uende police station. Umeona?
So Don Gray, Don Gray, tumalize.
So nani Wacha nikwambie Daddy Epix. Daddy Epix, sijui Daddy Epix.
Daddy Epizo na Atomi.
Please, Na Tommy. Kesho by saa 7 tupate report.
Kesho.
Lawyer anahitaji pesa ngapi? And kwa umejua tukisha tafuta hiyo pesa to appeal immediately, appeal immediately.
Yes.
Unaelewa?
With your respect, with your respect, my brother,
Itakuwa better.
Please.
With your respect, kindly, kindly Nyasuba.
Yes.
Akwayo gi muolo. Nitie ng'ama kanie kes ni ok wadhi winjore kode keto chaya for nothing to pok waromo kode.
Okay, Atomi, asayo osiepa, giko sani ok wang'i.
Koro akwayo niya, just wait, just wait.
Kindly just assume.
Wacha Tommy ongee.
Please assume.
Just please, please, mama, please.
Assume. Assume.
You people follow me and you know my heart. I've been helping people, not only this Mwala. Asekelo gini. Koro an adwa niya, Don Gray is around. My manager is Skia, Daddy
Don Gray, you in Homa Bay?
Where me I'm in Kisumu.
Epizo, Daddy Epizo is my manager. Daddy Epizo is my manager. We work with Daddy Epizo. I know what Daddy Epizo can do. So, Daddy Epizo, hear me out. The big deal, ing'e ni kuma aseaye nenore nitie jomoko wuoyo ka gima dwa ni mondo mi okethna CV the way I am. Koro gima adwa timo niya, adwa nadong' gi CV mar ni amiyo ji ong'eyo ni nimefanya watu wakajua Mwala amekamatwa. Wacha CV yangu ishie hapo. So Daddy Epizo, I'll call where amka asubuhi, enda kwa lawyer, nani aku inbox namba yake.
Hapana, Atomi.
Malisafi is the head of this thing.
No, Atomi, we cannot allow that.
Na ukuwe na namba ya Mr. Kede na
Atomi, let me tell you.
Nani, wacha nikwambie, nani, Faith, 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 I want to go to other stuff.
No, Malisafi, Malisafi, wait first. No, Malisafi, najua ni platform yako but ngojea kwanza. Atomi, we cannot allow you to do that just because one person is trying to monitor you around. We cannot allow that to happen.
You did not hear how Nyando was talking bad about
So listen, I beg you,
Ana kwani Mimi nataka ni tarnish jina ya Atomi kwa nini?
me.
I beg you, nani
Atomi kwanza.
I don't know why you are punishing me.
Nyando, nyamaza.
We are not even share lady.
Hapana, hiyo pia wewe pia unanikujia vibaya sana.
We never even share lady and you are punishing me on media.
Kwani mimi nataka niharibu jina yako aje?
Sawa, listen.
The same Nyando ndiye alisema mi na nyamba sana na hata hatujaionana na yeye.
I beg you, mtaongea.
Kwa media hapa tu.
Sawa, Atomi, please.
Mali safi.
You know that mtu hawezi chukua jina yangu eti anataka kutrend kunibully.
Omos. Okay, guys, tuangalie Omos sema Omos.
Sawa, Atomi.
Mali safi. Jana tuliongea vizuri, tunasanya do, tunaenda Homa Bay. I think mimi naomba tu kwenye kevu venye tulikuwa tumepanga, wenye wanaweza enda Homa Bay tutoke asubuhi venye tulikuwa tumepanga, tuende Homa Bay, kitu yote itatoka huko, tutatoa ripoti. I think hivyo ndio tulikuwa tumepanga.
Omos.
Yeah.
Omos.
Yeah.
Uko na time kesho tuende Homa Bay?
Mimi niko sawa, mimi niko sawa.
Aya, nakupigia. So nani? Daddy Epis.
Sawa.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.